Asifiwe sana. Tuko katika kusanyiko la kina Bezalel au kusanyiko la Bezalel ambalo kama nilivyozungumza jana ni kusanyiko la watendakazi wa madhabahuni, kusanyiko la wahudumu, lakini kusanyiko la watu waliopewa kusudi la kimungu katika ulimwengu huu, watu ambao ni skilled people, watu ambao ni able men, watu ambao ni professionals, watu ambao ni watu wa ubora, watu ambao wanatembea katika viwango na utaratibu. Tuliangalia hivyo, watu wanaotembea na roho ya ubora juu yao. Haleluya! Kwa hiyo tulitazama katika namna hiyo, katika nguvu kubwa sana, na sitapenda sana nirudi nyuma sana, kwa sababu leo nina mambo mengine mengi kadhaa ya kuyamaliza. Haleluya! Ili kesho nianze kuzungumza kingdom financing. Haleluya, ya uchumi wa kimbingu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tuliangalia sana kwa kina kwamba Mungu anatutaka tuwe watu wenye ubora, na tukaona ya kwamba watu wote waliofanikiwa katika Biblia walikuwa ni watu ambao wanatembea katika ubora. Tuliangalia sana na tukaangalia tunapozungumzia habari ya ubora au excellence kwa Kiingereza, tunazungumzia to rise to the highest place or to pass in accomplishment or achievement or to be distinguished by superiors. Kwa hiyo tuliangalia ni ile hali ya kuwa juu ya mahali ambapo uko, kuwa juu katika utekelezaji au utimilifu wa mambo ambayo yanatokea katika maisha yako, lakini zaidi sana kutofautishwa na maadui zako, ndugu zako na mabosi wako. Haleluya. Sasa leo nataka tuangalie katika siku hii ya pili ya kusanyiko la Bezalel mambo yatakayokusaidia kuwa na ubora katika kile unachokifanya au kile ulichoitiwa kufanya. Mambo yatakayokusaidia kuwa na ubora katika kile unachokifanya au kile ulichoitiwa kufanya. Mambo yatakayokusaidia, na yako mengi kwa kweli, nitazungumza kadhaa kwa kadri ya neema ambayo Mungu atanipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yatakayokusaidia kuwa na ubora katika kile unachokifanya au ulichoitiwa kufanya. Uko tayari? Uko tayari? Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Sema nasi tena leo, kwa kuwa sisi tuko tayari kusikia tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 11 ndilo andiko letu la msingi sana katika kusanyiko hili la Bezalel. Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 ndiyo mambo ya msingi sana tunayozungumza katika kusanyiko hili la Bezalel. Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa pili, angalia, nimekumwita kwa jina lake Bezalel mwana wa Hur, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Mstari wa tatu, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Mstari wa tano, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora na miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Mstari wa sita, tena tazama, nimemchagua awe pamoja na huyo nduguye Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya yote niliyowaagiza. Mstari wa saba, yaani kujenga hema ya kukutania na lile sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hekima vya hema, na waweze kutengeneza meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukizia uvumba. 9, na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika pamoja na tako lake lote. 10, anasema na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe, ili kutumika katika kazi ya ukuhani. 11, na mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, sawasawa na yote niliyokuagiza, ndivyo watakavyofanya wao. Bwana asifiwe sana. Haya ni maandiko ya msingi sana ambayo ndiyo yanatoa kongamano hile au semina hii ya Bezalel. Na nikazungumza, tunataka kuzungumza na able men, watu wenye uwezo, watu waliopewa jambo la kufanya na Mungu katika ulimwengu huu. Sasa kuna mambo kadhaa ili uweze, na nikwambia kwa nini nazungumza na kina Bezalel, kwa sababu ni akina Bezalel ndio ambao wataweza kuoccupy, wataweza kumiliki, wataweza kutandawaa, wataweza kujaza na kuwa mahali ambapo Mungu anataka wapate kuwa. Sasa yako mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyajua kama Bezalel, unapaswa kuyajua. Na Bezalel isikuchanganye sana. Bezaleli ni watu ambao wamejazwa roho ya maarifa, roho ya ujuzi, roho ya ufahamu, watu ambao wanafanya kwa ubora, ndio akina Bezalel. Kwa hiyo kama uko mtu wa jinsi hiyo ambaye unafanya, yako mambo kadhaa ambayo ningetamani tuweze kuyaangalia. Kama muda utaniruhusu nitazungumza mambo 9, kama hautaniruhusu nitazungumza yale ambayo nitaweza kuweza kwa leo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Jambo la kwanza, ili uweze kuoccupy, uweze kumiliki na kutawala kama Bezalel, ili kuweza kumiliki na kutawala kama Bezalel, jambo la kwanza ni lazima utambue wito ulioitiwa. Ni lazima utambue wito ulioitiwa au kusudi la kuzaliwa kwako. Tunamuona Bezalel hapa anafanikiwa katika kile anachokifanya. Na mchungaji, unajuaje ya kwamba Bezalel amefanikiwa? Ukisoma pale mbele kidogo, nafikiri katika sura ya 35 kama sijakosea, ya kitabu hiki cha Kutoka, tuangalie, nafikiri ni mstari wa 26 kama sijakosea. Soma pale Kutoka sura ya 35. Ngoja tuende pale kidogo. 35, ile mistari ya mwisho kabisa. Ngoja nikupeleke pale uone jinsi ambavyo Bezalel alifanikiwa. Haleluya. Uko pamoja nami? Kutoka sura ile ya 35 kuanzia ule mstari, anzia mstari wa 30. Kutoka 35 mstari wa 30 anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israel, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezalel mwana wa Huri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Afanye nini? Naye amemjaza roho ya Mungu, roho ya Mungu. Huyu roho ya Mungu anayezungumza hapa, unaona ni Roho Mtakatifu ndio anataja hapa, katika hekima na katika akili na ujuzi na katika kazi ya ustadi ya kila aina. 32 anasemaje? Na kuvumbua kazi za werevu, creativity, kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Angalia pale 33, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu wa kila aina. Kwa hiyo unaona ni kwamba ni mtu ambaye anatumika katika roho ya hekima ya hali ya juu. Angalia 34 anachosema, 34 35 anasemaje? Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Kwa hiyo hawa watu hawakuishia tu kuwa na hii roho, hawakuishia wao tu kufanya, lakini walifundisha pia. Haleluya. Waliwafundisha wengine. Na ndio maana nikasema jana, ukitaka kupumzika kama Bezalel, lazima uwe ni mtu ambaye unaweza ukafundisha wengine wakafanya kile ambacho wewe unakifanya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu changu ambacho nimeandika, kitabu cha Finishing Well, nimeandika moja ya sura, nafikiri ni sura ya 5 ya kitabu hiki, nimezungumza na nikasema ya kwamba you must prepare your successor. Lazima umwandae mrithi wako. Lazima umwandae mtu anayeweza kufanya kama wewe unafanya. A successful leader, kiongozi aliyefanikiwa ni kiongozi ambaye huwa anaandaa Watu wengine, watu ambao wanaweza wakafanya kama yeye au zaidi ya yeye. Sasa anasema hawa amewapa uwezo wa kufundisha. Angalia 35. 35 anasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Kwa hiyo akina Bezalel ni watu wasiotumia akili za kichwani, wanatumia akili za moyoni. Hebu mgeukie jirani yako mwambie tumia akili ya moyoni. Mwambie tena tumia akili ya moyoni. Kuna tofauti kati ya kutumia akili ya kichwani na akili ya moyoni. Na Mungu akusaidie sana uanze kutumia akili ya moyoni. Uache kwenda kwa yale ambayo unayasikia tu kichwani kwako, lakini uanze kuwa driven, uanze kusukumwa na kile ambacho kiko katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kila kazi ya kila aina, ya wenye kuchora mawe, ya kazi ya werevu na ya kazi ya mwenye kutiwa taraza. Yani walikuwa wanatalizi, ha? Kutarizi kulianza wakati huo katika nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo. Walikuwa mafundi wafumaji ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi ya werevu. Kwa hiyo unaona kwamba Bezalel is all about creativity. It all is all about excellency. Lakini huwezi ukayafanya haya yote bila kujua umeitwa kufanya nini. 2025 tunazungumza habari ya kutandawaa, kujaza kila mahali. Hatujazi tu kwa kujisikia tunavyojaza, tunajaza katika maeneo ambayo tumeagizwa twende kujaza. Kama ni mfanyabiashara, kaa katika laini ya biashara ambayo Mungu amekwambia. Kama ni mfanyakazi, kaa katika laini ya kazi ambayo Mungu amekwambia. Kama ni mtu wa huduma, kaa katika laini ya huduma ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ili ufanikiwe kama Bezalel ni lazima ujue nini ambacho umeitwa kufanya. Tambua wito wako. Na mgeukie jirani yako mwambie tambua wito wako. Mshike mkono mtikise mwambie tambua wito wako. Na sijui kama unajua wito wako. Kama hujui wito, mwaka 2025 pambana kwanza kujua umeitwa kufanya kitu gani. Kuna wengine wanasema, oh, mimi umri umeenda. Swala la wito sio swala la umri. Abrahamu alianza kuishi wito wake akiwa na miaka 75, na sidhani hapa kuna mzee wa miaka 75. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ibrahim alianza kuishi wito wake akiwa na miaka 75. Mimi sijui wewe una miaka mingapi, lakini bado unaweza ukaanza kuishi wito wako. Tambua wito wako. Mungu anamwambia katika sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo atoke katika familia ya baba yake na ndugu zake, aende katika nchi ambayo Mungu anamuita kwenda. Akafanyaje? Akaishi wito ambao Mungu anampatia. Wewe wito wako ni upi? Umeitwa kufanya kitu gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wito wako ni nini? Unatusumbua katika ulimwengu huu kwa sababu hujui wito. Leo umeshika hiki, kesho umeshika kile, kesho kutwa umeshika kile, alafu unasema Pastor Dickson anatoaga tu maneno ya mwaka, mimi siyaoni yakitimia. Hayatimii kwa watu wanaoluka luka, grasshoppers. Watu wanaoluka luka tu. Yanatimia kwa watu ambao wanaelewa ni nini wamekuja kufanya katika ulimwengu huu. Wewe umekuja kufanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima kwanza uelewe wito ulionao, ili uweze kutandawaa na kujaza. Kunaanza kwanza kwa kutambua wito wa kuzaliwa kwako. You only excel and be distinguished in what God has called you to do. Unafanikiwa na kutofautishwa na kuwa mtu ambaye umejaza kila mahali katika wito ambao Mungu amekuita uweze kufanya. Wito wako ni nini? Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Kama unataka kufanikiwa kama Bezalel, acha habari za kufanya bahati nasibu. Acha habari za kucheza upatu na hatima yako. Maana kuna watu wanafanya upatu na hatima zao. Bwana asifiwe.
Vijana nisikilizeni, acha habari za kujaribu jaribu. Tumia muda wa kutosha katika maombi kuelewa Mungu amekuleta katika ulimwengu huu uweze kufanya nini. Na inawezekana, inawezekana kabisa. Mimi namshukuru Mungu, nikiwa na umri wa miaka 16, 17 nilielewa ni nini nimekuja kufanya katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna watu wananitazama hapa kama Dani wangu miaka 15 analukaluka tu. Haleluya. Huu ni wakati wa kukaa magotini uelewe ni nini umekuja kufanya katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nakushangaa una miaka 40 mpaka sasa hivi hujajua nini unafanya katika ulimwengu huu. Maisha sio marefu kiasi hicho ya kuishia kufanya majaribio. Na njia rahisi ya kujua ni nini umekuja kufanya katika ulimwengu huu, chukua muda wa kutosha kupiga magoti na kuomba. Omba, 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 omba. Huwa ninawaambia watu by the age of 25, kwa miaka unapofika umri wa miaka 25, ni lazima uwe umeshaelewa ni nini unataka kufanya katika maisha haya. By the age of 25, miaka 25. Alafu utumie miaka mingine 15 kuanza kujifunza na kuwekeza katika eneo ambalo umeitwa kulifanya. By the age of 40, unapofikisha miaka 40, sio miaka ya kuanza kujaribu tena. Miaka 40 ni miaka ya kuendelea kuimarisha kile ulichoitwa kufanya. Kwa miaka mingine 15 mpaka angalau miaka 55, 60. Baada ya miaka 60 ni miaka ya kuanza kukifurahia kile ambacho umekuwa ukikifanya katika miaka hii yote iliyokuwa unafanya huku nyuma. Miaka 60 sio miaka ya kuanza kujaribu tena kama nataka kuanza kitu kipya. Uanze hivyo. Unless wewe ni Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Unless wewe ni Abraham, lakini vinginevyo by that age, kwa umri huo ni lazima uwe umeshajua ni nini natakiwa kufanya. Kama ni biashara, ni aina gani ya biashara nafanya katika maisha haya. Miaka 60 sio ya kuanza kujaribu aina mpya ya biashara unataka kufanya. Miaka 60 unawawezesha wengine ambao wanataka kujaribu hiyo aina ya biashara. Mtu anakuja kukwambia kuna biashara nzuri ya madini inalipa, namwambia okay, vizuri, nani atafanya? Wewe. Mtaji huu hapa kafanya, ukipata faida leta tugawane. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie na kufungua akili na ufahamu wako, uanze kuelewa kusudi la kuzaliwa kwako. Ulimwengu huu leo tuna jambo ovu ambalo linatokea, watu wanaoishi bila kujua ni nini wamekuja kufanya katika ulimwengu. Na hawa ndio wanatuharibia ulimwengu huu. Dunia sio mbaya. Unakuta mtu anaimba dunia hii ni mbaya. Dunia sio mbaya. Dunia ni mbaya kwa sababu hujui ulichokuja kufanya. Ukijua ulichokuja kufanya, dunia hii ni nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, pastor anasema na wewe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ambalo litakusaidia kufanikiwa kama Bezalel na kutandawaa, kumiliki na kujaza mahali Mungu anapokusudia upajaze, baada ya kuwa umejua ya kwamba umeitwa kufanya kitu gani, ni lazima sasa ujitoe na kukusudia kuwa bora katika kile unachokifanya. Lazima ujitoe na kukusudia kuwa bora katika kile unachokifanya. Be dedicated to excel in what you are doing. Be dedicated to excel. Yaani lazima ujitoe kuhakikisha ya kwamba unafanikiwa katika hicho ambacho umeitwa kufanya. Mama mchungaji, watu wengi sana leo wanafanya vitu ambavyo hawajajitoa mioyo yao kwacho. Kwa nini leo kuna divorce nyingi, kuna talaka nyingi sana? Ni kwa sababu watu hawajajitoa sana katika hiyo ndoa. Waliingia kama sehemu ya kujipatia kipato. Waliingia kama sehemu ya kutimiza tamaa zao. They are not dedicated in that marriage. Kwa nini wachungaji wengi leo wanakuwa wakora? Kwa nini? Wameingia kama sehemu ya ajira. Ajira. Kwa kuwa hakuna kazi, ngoja nijaribu kazi ya uchungaji. Sehemu ya ajira. Of course, uchungaji ni ajira. Uchungaji ni ajira. We cannot deny that. Hatuwezi kukataa hiyo. Uchungaji ni ajira. Na uchungaji una kipato na una hela tu. Bwana zoe. Mwambie yako uchungaji una hela. Kama kuna mtu alikwambia uchungaji hauna hela, alikudanganya. Uchungaji una hela. Bwana asifiwe sana. Hakuna biashara yoyote unayoifanya isiyokuwa na mapato. Hakuna kazi yoyote unayoifanya isiyokuwa na mapato. Kwa hiyo nitakuwa nakudanganya, nitakuwa mnafiki nikikwambia uchungaji hauna hela. Uchungaji una hela na unaweza ukakuwezesha kuishi maisha mazuri kuliko mfanyakazi yoyote katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila iwe ni kazi ulioitiwa. Kama vile wito wako wa kuuza nyanya unavyokuwezesha kuishi maisha yoyote unayotaka kuyaishi, kwa kuwa umeitiwa kuuza nyanya, kwa kuwa umeitiwa kuwa daktari, kwa kuwa umeitiwa kuwa mhandisi. Vivyo hivyo ukiitiwa kuwa mchungaji, unaweza ukaishi aina yoyote ya maisha ambayo umeitiwa kufanya, unataka kuyaishi, ila lazima ujitoe. You must do it with heart. Lazima ufanye kwa moyo. Lazima ujitoe kwa moyo. Kama wewe ni daktari, kuwa daktari kwa moyo. Kama ni mhasibu, kuwa mhasibu kwa moyo. Kama ni mwalimu, kuwa mwalimu kwa moyo. Nafanya fanya tu hiki nikiangalia angalia maisha yanavyoenda, hauwezi uka excel, huwezi uka occupy. Na fanya fanya hiki tu nikitafuta ramani. Kama uko hivyo, nenda kaache hiyo kazi. Hiyo kazi haitawahi kuwa na furaha katika maisha yako. Hicho unachokifanya hivyo huwezi ukafanikiwa. Hicho unachokifanya huwezi ukawa mtu mkuu ukifanya kitu cha jinsi hiyo. Nafanya fanya tu ili maisha na siku nisogeze siku, haiendi hivyo. Na imba imba tu, na imba imba tu, uimbi imbi tu. You must dedicate yourself. Angalia Daudi alijidedicate, alijitoa kupiga kinubi. Anawapigia ng'ombe, anawapigia mbuzi, anawapigia, anaongeza ustadi kwa kuwapigia kila siku. Hiyo nafasi ya kupiga kinubi tu ilimfungulia mlango wa kwenda ikulu. Hiyo tu. Shida yako, you are not dedicated on what you are doing. Hautoi moyo, haufanyi kwa moyo unachokifanya. Unaangalia tu, saa ngapi, saa ya kutoka saa ngapi? Bado dakika 20, bado tena dakika 20. Mtu anayefanya kazi kwa moyo, yani anasema, na muda umeisha, nilitamani niwe na masaa mengine mawili. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa moyo. Lazima ujitoe kwa moyo. Ili tuweze kutandawaa na kumiliki, lazima tufanye kazi kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Jitoe, kusudia kuwa bora katika unachokifanya. Be dedicated to excel in what you are doing. Bwana asifiwe sana. A ministry of excellence, huduma itakayokuwa bora ni ile ambayo mtu anaifanya toka ndani ya moyo wake, na tangia ndani ya moyo wake amekusudia kwamba sishindwi katika hii, sifanyi majaribio katika hii, nimekusudia na kudhamiria katika ndani yangu, piga ua lazima itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie pasta yeyote aliyefanikiwa, mwangalie mtumishi yeyote aliyefanikiwa, mwangalie mfanyakazi yeyote aliyefanikiwa, ni yule ambaye anaifanya kazi yake kwa moyo. Anaifanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 48 mstari wa 10 anasema maneno haya. 48 Yeremia mstari wa 10. Nazungumza na kina Bezalel. Kama hujafikia kuwa na roho ya hivi katika unachokifanya, jiulize mara mbili kwa hicho unachokifanya. Tusome. Anasemaje?
Na alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Yaani kama hauko tayari kufanya unachokifanya kiasi kwamba unaweza ukamwaga damu kwa ajili ya hicho kitu, Biblia imekwambia na ulaaniwe. Sasa ukiangalia hapa watu wanasemaga na alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana, wanajua tu ni uchungaji, uinjilisti, ualimu, sijui utume na unabii. Anaposema kazi ya Bwana, tumeona Bezalel alikuwa anafanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kilimo ni kazi ya Bwana, ufugaji ni kazi ya Bwana, uimbaji ni kazi ya Bwana, sijui nini, niambie kila unachokifanya ni kazi ya nani? Ya Bwana. Sasa Biblia inasema hivi, ulaaniwe unaifanya kwa ulegevu. Alaaniwe mtu yule ambaye anaogopa kutumia upanga wake kumwaga damu. Yaani siko tayari kufanya kazi kwa bidii kiasi kwamba nione matokeo ya ninachokifanya. Ni askari, unafika mahali pa kuua adui, unamwangalia, unamchekea, anasema ulaaniwe. Je, una bidii? Katika Mithali anasema mikono ya mtu mwenye bidii itawandishwa, itatawala, itamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haumiliki kwa sababu you are not dedicated. Hauna moyo wa dhati wa kufanya unachokifanya. Uko tu kwa ajili ya kupitisha siku. Maisha haya sio marefu kiasi kwamba utumie muda wako kupitisha siku tu. Kuna vitu vingi vya thamani na vya faida sana vya kuvifanya kuliko kupoteza muda wako kufanya kitu ambacho ukifurahii. Lazima uwe tayari kujitoa. Pastor Dennis, pastors, ili Pastor Mambo, ili muweze kufanya kazi hii na muifurahie, lazima muifanye kwa moyo. Waimbaji lazima muifanye kwa moyo. Watenda kazi wa madhabahuni lazima hii kazi uitende kwa moyo. Tambua ya kwamba umeaminiwa kwa kazi hii. Mungu amekupa fursa kwa kazi hii, ifanye kwa moyo. Ni daktari katika hospitali, tambua Mungu amekupa fursa ya kumdhihirisha Kristo katika ofisi ulioko. Wewe ni mwalimu, Mungu amekupa fursa ya kuathiri maisha ya vijana hao. Fanya kwa moyo. Kina Bezaleli wengi leo wanashindwa kwenda mbali, maana hawana moyo wa wanachokifanya. Jana nilizungumza, unamkuta mtu amekaa katika ofisi, wateja ambao anawahudumia ndio wateja wake, alafu wamekuja hata ashughuliki, hata ajiinui kwenda kuwasikiliza. Watanisubiri tu. Wewe sio Bezaleli. Ungekuwa Bezaleli ungefanya vizuri zaidi. Nchi zetu za Kiafrika haziendi mbali kwa sababu what we take lightly onto what God has given us. Kile Mungu ametupatia hatukifanyi kwa moyo, hatukifanyi with dedication, hatukifanyi with passion, hatukifanyi kwa kukipenda, tunafanya tu basi. Kama mchungaji kama mimi, ujiandai, huna ujumbe, unasimama tu unadhani watu watakusikiliza tu. Watu hawakusikilizi tu. Wanataka waone passion, wanataka waone ya kwamba unajiandaa, wanataka waone ya kwamba unaithamini na kuipenda kazi unayoifanya. Oh, hallelujah. If you cannot enjoy on what you are doing, no other man will enjoy what you are doing. Kama huwezi ukafurahia kile unachokifanya, hakuna mtu mwingine anaweza akakifurahia unachokifanya. Lazima ujifurahishe mwenyewe kwanza. Ukifurahie mwenyewe kwanza, uenjoy kazi yako, uifurahie kazi yako, ndio uwape fursa na nafasi ya watu wengine kuifurahia tena. Oh, hallelujah. Lazima uifurahie. So nasema Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ya uchungaji ni ngumu. Ni ngumu kweli kweli kweli. Yaani kweli kweli, nisingekuwa nimeshikiwa kiboko na huyu Mungu, sidhani kama ningekuwa katika kazi hii. Acha, andika barua ya kustaafu, tutakuheshimu. Kila kazi ni ngumu, hakuna kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ushawahi kujiuliza kwenda kulima ni kwepesi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa wewe ni mchungaji, kazi yako ni kutumia ulimi, maneno, kinywa chako, mdomo, utumie vizuri. Hakuna kazi rahisi. Hakuna kazi rahisi. Wiki hii nilikuwa mahali fulani na vijana wakawa wananiambia, vijana fulani hivi wanafanya hizi kazi za physical work, kazi za kutumia tumia nguvu. Vijana wakawa wanalalamika, oh, kazi ni ngumu, kazi ni ngumu. Nikamwambia hakuna kazi rahisi. Nikamwambia watoto wangu hawa kina Debora na Dorcas na ndani, kuna siku moja nimewapa kazi ya ofisini, nikawaambia nisaidieni kwa hii kazi yangu ya ofisini. Wakifanya tu lisali moja, unaona wameinuka wote, vichwa vinauma, wanatembea. Hakuna kazi rahisi. Kama unadhani kazi ya ofisini ni nyepesi, wewe hujajua bado. Waulize wahasibu wakati ana balance hesabu zake, alafu kuna figa moja ameikosea, anaweza akatumia siku mbili siku tatu anaitafuta na haioni, hesabu zimegoma kubalance na uwezo ukazipeleka mbele. Hakuna kazi rahisi, hakuna kazi rahisi. Muulize daktari. Madaktari wanasimama masaa 15, 16 anafanya operation kwa mtu, sio kazi rahisi. Ndio ukimwona anaendesha gari sema nyie mnafanya kazi nyepesi. Hakuna kazi nyepesi. Udaktari ni sawa tu na fundi makenika, hawana tofauti. Huyu anafanya kwenye mwili, huyu anafanya kwenye machuma ya gari. Huyu anatumia nguvu kufungua spana, huyu anatumia kisu na mkasi kukata. Wote wanafanya kazi ile ile. Huyu anatumia kazi inayohitaji nguvu zaidi, huyu anatumia kazi inayohitaji akili zaidi. Kwa hiyo jitoe, be passionate on what you are doing. Oh, hallelujah. Kama ni mama wa nyumbani, Mungu amekupa neema ya kuwa mama, furahia kuwa mama. Be passionate on what you are doing. Ukifika saa ya kupika chakula nyumbani, ingiza na kawimbo, imba, ifurahie kazi yako, ukakata vitunguu huku unaimba, unakarangiza pale, unaimba. Yaani mtu akikuta unapika, anaona you are enjoying that work. Unaifurahia ile kazi, sio umenuna, umekunja mdomo mpaka kule. Lazima uwe dedicated. Biblia inasema alaaniwe mtu yule anayefanya kazi ya Bwana kwa uregevu. Tuko pamoja? Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima ujue umeitwa kufanya nini. Jambo la pili, you must be dedicated katika kile Mungu amekuita kufanya. Jambo la tatu, lazima ubaki kwenye kusudi uliloitiwa. Baki kwenye kusudi uliloitiwa. Have a singleness of purpose. Have a singleness of purpose. Kufaulu katika maisha ni matokeo ya kukifanya kitu unachokifanya kwa mwendelezo. Narudia, kufaulu katika maisha ni matokeo ya kukifanya kitu unachokifanya kwa mwendelezo. Sio leo unapika maandazi, kesho umeacha. Unajaribu tena sambusa, unaacha. Unajaribu tena chapati, unaacha. Unajaribu tena karimati, unaacha. Unajaribu tena miogo ya kukaanga, unaacha. Huwezi ukafaulu, huwezi ukadominate, huwezi ukatandawaa, huwezi ukamiliki. Lakini sema, ninaamua kuanzia leo nitapika vitumbua na nitakuwa mpika vitumbua maarufu Moshi. Alafu unaanza, utapika, utapika. Unawezekana usipate wateja mwanzoni, lakini unapika, unapika, unapika. Na kwa kadri unavyoboresha na kuboresha na kuboresha, inafika mahali watu wanasema ukitaka vitumbua vizuri mtafute mama fulani, au nenda kwenye mgahawa fulani. Unataka supu nzuri, nenda kwenye mgahawa fulani. Unataka kitu bidhaa fulani, nenda kwenye duka fulani. Kwani umefanya kitu hicho kwa mwendelezo. Remain with a singleness of purpose. Kuwa na lengo, baki katika lengo lako moja au mawili kwa muda mrefu. Pastor, nataka kutandawaa, nataka kumiliki, nataka kuwa kujaza kila mahali. Haujazi na makorokocho, unajaza na jambo uliloambiwa kulifanya ambalo unalifanya kwa muda mrefu. Hivi ulishawahi kujaribu kwamba leo nataka kuwa daktari, alafu kesho nataka kuwa mwalimu, alafu kesho kutwa nataka kuwa engineer, alafu kesho kutwa nataka kuwa lawyer, alafu kesho kutwa nataka, yani Maisha mwisho wa siku watu wanasema sasa huyu jamaa akachanganyikiwa, anataka kuwa kila kitu. Huwezi ukawa kila kitu. Ngoja niseme leo, you are too small to do everything. Wewe ni mdogo sana kufanya kila kitu. Unaweza ukawa na idea ya vitu vingi, lakini lazima uchague kitu unachotaka kufanya. Bwana asifiwe sana. Takwimu zinaonyesha watu waliofanikiwa katika maisha ni watu ambao wamechagua kufanya kitu kimoja na sio zaidi ya vitu vinne katika maisha. Narudia, takwimu zinaonyesha watu waliofanikiwa katika maisha ni watu walioamua kufanya kitu kimoja na sio zaidi ya vitu vinne katika maisha. Kwa hiyo huwezi ukafanya kila kitu, huwezi ukafanya kila biashara. Kama kweli unataka kumiliki na kutandawa na kuwa mtu ambaye unatambulika katika jamii kwa unachokifanya, chagua vitu vya kufanya. Bwana asifiwe sana. Na hivi vitu vya kuchagua ni matokeo ya kile Mungu alichokwambia. Kwa hiyo baki kwenye kusudi uliloitiwa. Have a singleness of purpose. Bwana asifiwe sana. Ruhusu fikra zako zielekee katika mwelekeo mmoja. Ulishawahi kuona dereva wa gari? Victor. Haya, Victor endesha gari. Haya, anaenda anataka kuendesha gari. Ghafla anaweka gari, anaenda hivi, alafu anageuka, anaenda hivi, alafu anageuka, anaenda hivi, alafu anageuka, anaenda hivi. Mwisho wa siku atatumia masaa 6 na yuko pale pale Kibororoni. Ila hayo hayo masaa 6 ungeamua ninashika njia ya Dar es Salaam, alafu ninaweka gia naenda Dar es Salaam masaa 6. Ndani ya masaa 6 wewe wakati unazunguka Kibororoni, mwenzako masaa 6 yuko Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo maisha yalivyo. Umekuwa mtu mjaribu jaribu sana, umekuwa mtu wa kugusagusa vitu vingi sana, umeshindwa kuremain, umeshindwa kubaki katika singleness of purpose, umeshindwa kubaki katika kitu ulichoitiwa. Leo umegusa hiki, kesho umegusa hiki, kesho kutwa umegusa hiki. Leo unajaribu kupiga keyboard, kesho unajaribu kupiga drum, kesho kutwa unajaribu kupiga gitaa la solo, kesho kutwa unajaribu kupiga gitaa la besi, siku inayofuatia unajaribu kupiga marimba, unajaribu kupiga tumba, firimbi. Na nikwambia utajua jua kidogo kidogo, lakini you will not be a star in what you are doing. Hauwezi ukawa mahiri katika kile unachokifanya. Baki in a singleness of purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unamkuta kijana anataka kuoa. Leo amejaribu na binti huyu, amekuta binti huyu, oh, anakasirikaga, anamuacha. Anaenda kwa mwingine anayecheka cheka, lakini huyu ambaye anacheka cheka ndio mchafu, anamuacha. Anaenda na huyu mwingine ambaye sasa nani amempata msafi, lakini huyo msafi bairi, mchoyo. Oh, hale. Huwezi ukaoa. Ukitaka kuoa unamtafuta mmoja aliye msafi ila hajui kupika, unaanza kumfundisha kupika. Hajui kufua, unaanza kumfundisha kufua. Nini? Unabaki with a singleness of purpose. Unachelewa kuoa maana unataka kujaribu kila mahali. Kina Bezalel ni watu ambao wanaelewa wanachotakiwa kufanya. Bezalel alikuwa anajua my agenda, agenda yangu ni kuhakikisha kwamba nyumba ya Bwana inajengwa, madhabahuni panakuwa sawa sawa, sanduku la agano linatengenezwa. Kwa hiyo vyovyote vile ninavyofanya nitatafiti na kuhakikisha kwamba sanduku linatengenezwa. Hajaribu leo sanduku, kesho sijui nini, kesho kutwa mlango, kesho kutwa banda la mbuzi, kesho kutwa banda la kondoo. Hajaribu hivyo, alijua ni madhabahu, na baki na madhabahu, hema ya kukutania. Hiyo ndio nitahakikisha inajengwa, inakuwa safi, inapendeza. Alitumia ujuzi wake wote kuhakikisha kwamba hema imejengwa. Tumia ujuzi wako wote kuhakikisha kampuni yako inafanikiwa. Kutumia ujuzi wako wote kuhakikisha biashara yako inafanikiwa. Tumia ujuzi wako wote kuhakikisha ya kwamba unafanikiwa katika elimu, eneo la elimu ulilolichagua, ili uwe star. Jijenge, jiendeleze katika eneo hilo. Tunashindwa na watu wa dunia. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Yakobo sura ya kwanza. Hiki ndicho wanawapata watakatifu wa Mungu wengi. Tuanze mstari wa 5 tafadhali.
Tuanze mstari wa 5. Anasema hivi, lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima. Na hekima tunaitoa wapi? Wakati Roho amekuja juu yetu, si ndio? Kwa hiyo ukipungukiwa hekima, maana yake kumbe Roho anaweza akapungua. Sasa anasema huyo Roho akipungua, huyo mtu aombe dua kwa Mungu, kwa sababu anayetoa Roho ni Mungu. Awapae watu wote kwa ukarimu, wala hakemei, na yeye huyo mtu atapewa. Alafu anaangalia, angalia mstari wa 6. Anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka. Kinachowafanya watu wawe watu wa kujaribu jaribu vitu ni kwa sababu wanataka kuishi kwa imani na wakati huo huo wanataka kuishi kwa hofu. Umeshawahi kumuona mtu jinsi hiyo? Anataka kuishi kwa imani, lakini wakati huo huo anataka kuishi kwa hofu. Kila mtu anayejaribu kuishi kwa imani, faith, at the same time anataka kuishi kwa hofu, fear, hawezi akaenda mbele. Na hivi ndivyo asilimia kubwa sana ya Wakristo wengi wako. Ni kweli watakwambia ninaamini, lakini wamejaa hofu. Sasa anasema hivi, aombe kwa imani, faith, pasipo shaka, fear. Uombe kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka, hebu angalia mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule. Leo amejaribu hiki, kesho kapelekwa kile, kesho kutwa anajaribu kile, siku inayofuatia anapelekwa kule. Hii leo anafanya hiki, siku inayofuatia anafanya hivi. Na ndio maana watu wengi hawafanikiwi, maana leo anajaribu hiki, kesho anafanya hiki. Leo kaoa mwanamke huyu, kaacha, kesho anaoa huyu, anashindwa, kesho kutwa anatujia anataka kuoa huyu. Leo anajaribu kazi hii, inashindikana, anasema naenda kwenye biashara, inashindikana, naenda kwenye kilimo, inashindikana, naenda cha maparachichi, kinashindikana, naenda cha vitunguu, kinashindikana. Wewe ni nani? Kina Bezalel wanabaki kwenye eneo moja kwa muda mpaka waone matokeo ya wanachokifanya. Mambo hayatokeagi kwa siku moja, mambo huwa yanasababishwa kutokea. Unapokaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, unasababisha jambo kutokea katika eneo hilo. Kwa hiyo anasema hivi, tusiwe kama wimbi la bahari linalochukuliwa huku na huku, tukipeperushwa na upepo huku na kule. Angalia mstari wa 7. Maana mtu kama yule ambaye anapeperushwa huku na huku asizani ya kwamba atapokea chochote kutoka kwa Bwana. Your prayer will be in vain because you don't want to live in faith. Maombi yako yatakuwa maombi yasiyokuwa na majibu kwa sababu umechagua kutokuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema hivi. 8 anasema hivi, mtu wa nia mbili. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe una nia ngapi ndani yako? Hujawahi kuona dada amechumbiwa na kaka mmoja lakini anao wawili au watatu? Wote anawaangalia. Wewe una hatari kubwa, mimi nakwambia una bonge la hatari. Pasta anawaangalia angalia wote, yule ambaye atanani. Sikiliza, maisha hayaendi hivyo. Kila mtu ana mambo yake mazuri, strength, lakini ana madhaifu yake. Wewe unatakiwa kujua unataka nini. Mwenye pua pana au mwenye pua nyembamba? Jichagulie. Jichagulie. Anasema mtu mwenye nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa jinsi hiyo asizani ya kwamba kuna kitu atapokea. Nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu, miaka karibia mingapi sasa? 20 eh? Tangia 22 eh? Miaka 20 na kitu sasa. Kuanzia 2002 mpaka leo nimekuwa mchungaji.
Moja kati ya changamoto kubwa ninayoiona ni watu nawakuta, na hii wanapenda sana wafanyakazi, eh? Of course, na mimi nawafundishaga lazima uwe na chanzo zaidi ya kimoja. Mtu anakuambia sasa nataka kufungua biashara. Sawa? Kwa hiyo anatafuta hela yake nzuri, anaiwekeza katika biashara. Alafu yeye anafanya kazi kwa watu wengine. Alafu mara moja kwa wiki anatembelea pale kwenye biashara akitegemea kwamba biashara itafanya vizuri. Haiendi hivyo. Lazima upoteze mtaji. Maisha sio mepesi kiasi hicho ya kwamba wewe unaifanyia kazi mtu mwingine alafu mtu huko akufanyie kazi wewe vizuri na ufanikiwe. Haiendi hivyo. The moment you lift your eyes on what you are doing, it start decaying. Pindi unapoinua macho yako kuyatoa katika unachokifanya, kinaanza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Mungu awasaidie sana. Moja kati ya watu wanaokuja kusema hivi, tunaenda kufungua biashara na anafanya kazi, huwa namuuliza nani atasimamia biashara? Kama una msimamizi usifanye biashara. Hiyo hela tuletee sadaka tule. One of the best good thing unaweza kaifanya, kai-invest kwenye ufalme wa Mungu. Mwambie Mungu, nitamani kufanya biashara sasa hivi lakini sina msimamizi. Hii hela nimekukopesha Mungu. Hii hapa nimekupa. Siku nikihitaji unipe. Unaitoa into the kingdom. Siku una muda wa kufanya biashara unamwambia Mungu, nakumbuka nilikupaga hela yangu mkopo. Na wewe mwenyewe ndio ulisemaga tuweke kwa watu wanaotoa riba. Najua utanirudishia na riba. Nataka niliweka shilingi milioni 1 na biashara ya milioni 5. Mungu naomba mtaji. Alafu all of a sudden Mungu anatoka sababu ulifanya a clever way. Sio hii ya kuwekeza alafu mtu mwingine anakula kule. Acha hizo biashara. Acheni hizo biashara. Kina Bezalel ni watu wasio sita sita katika nia mbili. Ukianzisha biashara au ukianzisha chochote lazima uwe na capacity ya kukisimamia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uwezo wa kukisimamia. Huna uwezo wa kukisimamia, acha. Nakwambia utapoteza hela yako, utakuja kunishukuru. Ila unataka kujaribu, kajaribu. Tutakutana pale mbele. Haleluya. Ukija nikuombee kutafuta mtaji mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa nia mbili. Acha kuishi maisha ya hofu na wakati huo huo unataka kuishi maisha ya imani. Mchungaji, nataka kuingia katika ndoa lakini ninaogopa. Usiingie. Acha kupotezea muda mtoto wa watu. Uwezi ukaishi kwa imani na wakati huo unaishi kwa hofu. Ndoa ni imani. Jamaa limekuzwa huko miaka 22, 23, 24, 25, hujui lilikuwa linalalaje, linaamkaje, limelelewaje, na wewe umekuzwa huko, mnakuja pamoja, alafu unataka kuingiza hofu. Huwezi ukaishi katika hiyo ndoa. Jitupe tu hapo, jimwage hapo, alafu mwanze kuishi kwa imani. Beba la kwako hilo, mwende nalo, mtatengenezana huko mbele kwa mbele. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia hata mchunguzaje miaka 7, mkianza kuishi tu ndio utaanza kugundua sura yake. Maana wengine wanasema ngoja nimchunguze miaka 6, miaka 7. Wewe chunguza tu, unapoteza muda wako bure. Ukimaliza mkiingia ndani mnaanza moja. Oh, haleluya. Muulize Dennis atakwambia. Wewe muulize, atakwambia. Miaka 6 sijui 7, kwenye 9 kwenye uchumba ameingia, wanaanza moja. Maisha sio hivyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaanza moja. You come to square one. Mungu sio mjinga. Aliposema chuma unoa chuma, ndivyo ulivyo uso wa mtu kwa mwenzake. Mkianza kukaa pamoja, chuma kinanoa chuma, mnasuguana mpaka mnakuja mahali pale pamoja. Mtu wa nia mbili huwezi ukafanikiwa. Ukiingia kwenye ndoa unawaza kuna talaka na kuna kuishi ndoa mpaka umilele. Huwezi ukakaa kwenye hiyo ndoa. Utaishia kwenye na sikiza, the enemy is so clever. Adui ni mjanja sana, atakupeleka katika njia rahisi. Shortcut. Njia rahisi ni nini? Divorce. Sasa wewe nenda kaache mke wako au mume wako, udhani huyo utakayempata ni malaika. Unakutana na shetani jingine kama Pastor Dickson. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukimsemesha anakuangalia kutoka juu, anakushusha mpaka chini. Yaani wewe mpaka mwenyewe unasikia tu kutetemeka hivi.
Unaanza kusema umenidharau, umenidharau, umenidharau kwa sababu nimekuta una mali, umekuta una utajiri. Sio mali, sio utajiri. Shetani jingine umekutana nalo ambalo chuma lazima kinoe chuma. Ndivyo ulivyo uso wa mtu kwa mwenzake. Maisha yanataka utambue ulichoitiwa na ubaki katika hicho. Kila ndoa ni nzuri ukiamua kubaki. Hamjanielewa? Kila huduma ni nzuri ukiamua kubaki. Kila kazi ni nzuri ukiamua kubaki. Kila biashara ni nzuri ukiamua kubaki. Ni kwa tatizo tu ni kwamba umeamua kuiangalia with a negative thought. Umeitazama kwa macho asi. Anza kuitazama kwa macho ya chanya, macho ambayo ni positive. Hujai kuona Waswahili wanasemaga wewe unawaza kumwacha lini, wenzako wanawaza watampata lini. Hujai kuisikia hiyo sentence eh? Kama angekuwa mbaya asingepatikana, hakuna mtu angempata. Kwa hiyo shauri yako, baki, mwambie jirani yako baki. Baki katika unachoitwa. Hiyo kazi unaiona mbaya, kuna mtu anaiombea ili aipate. Hiyo biashara unaiona ni mbaya, kuna mtu anafunga na kutoa sadaka aipate. Wewe unielewe ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mawazo ya nia mbili, tubaki katika nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kuishi maisha ya imani ambayo yatakuleta katika matokeo ya kujaza na kutandawaa katika nchi anayokupa Mungu wako. Jambo la ngapi hilo jamani? La tatu, la nne, la nne, la nne, la nne, la nne, la nne. Mchungaji, mwaka huu tunataka kutandawaa, nataka kujaza, nataka kuwa kila mahali. Vizuri sana. Lazima, jambo la nne, you must grow in order to occupy and possess what you want. You must grow. Sasa lazima ukue. Lazima ukue. Ngoja nikuonyeshe kimaandiko alafu ndio nitaelezea. Utanielewa vizuri sana. Lazima ukue. Hallelujah. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 anasema maneno haya na kuendelea. Nafikiri tutasoma labda mpaka mwisho. Anasema maneno haya: tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kwa hiyo kuna mahali Mungu ametutengenezea anapotaka tupamiliki. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa jamani? Mstari wa 21 anasema, jitunze mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, yani msimkasirishe, maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Kama jina lake limo ndani yake, huyo malaika anayezungumziwa ni Roho wa Mungu, ni Kristo mwenyewe. Tuko pamoja? 22. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wanaokutesa. 23. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwa Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Sikiliza, nchi unayotaka kuimiliki, nchi unayotaka kuijaza, hiyo nchi haiko tupu. Hiyo nchi ina Mwamori, hiyo nchi ina Muhiti, hiyo nchi ina Mperizi, hiyo nchi ina Mkanani, ina Muhivi. Sikiliza, nafasi ya biashara unayoitaka kuna watu wameishikilia. Wewe kaka, huyo dada unayetaka kumwoa, kuna wengine na wenyewe wanamuona na wanamfukuzia. Tena wanamshiko kuliko wewe. Wewe unatumia maneno malaini, mwenzako anatumia hela. Akikohoa tu kamtumia vocha, akikohoa hivi tu kamtumia gauni, akikohoa tu hivi kamlipia kodi ya nyumba. Wewe unatumia tu imani na maombi. Wewe acha kabisa. Unamzingira kwa moto. Kwa hiyo sio kazi rahisi kuioccupy, sio kazi rahisi kuimiliki. Ndio maana nakwambia lazima uchague kuishi maisha ya imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hiyo nchi imekata. Angalia 24. 24 anasemaje? 24 anasema maneno hayo. Usiisujudie miungu yao. Moja kati ya kosa ambalo wengi wanalifanya na wanashindwa kumiliki na kutandawaa katika maeneo ambayo Mungu ameyakusudia, wanaanza kuishi kama watu wanaowakuta katika nchi hiyo. Unafanya biashara kama wao. Bwana asifiwe. Wenzako wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wewe huna hata mahali pa kwenda. Wenzako saa ya miungu yao kwenda kuabudu wanafungaga biashara, wewe ya kwako umefungua. Alafu unadhani itakuwa nyepesi tu kiasi hicho, eti utawatoa. Mwenzako katoa sadaka ya kujiripua huko, wewe sadaka yako 500 500. Sasa sijasema 500 sio sadaka, mimi sijasema hivyo. Wewe unasikia watu wanatoa makafara, alafu wewe hujawahi kutoa kafara kwa Mungu wako. Hivi unajua tunasema sacrificial giving. Ndio kafara, sacrificial giving. Sadaka ambayo unajua, ngoja niseme, ngoja nikwambie, tuseme ukweli. Kuna sadaka ukitoa wewe mwenyewe unajua nimetoa sadaka. Na kuna sadaka ukitoa unajuaga niliogopa tu wasione sijainuka. Mgeukeje nako muulize unatoaga hivi wewe? Ile ya kuogopa wasione umeinuka au ile ya kutoa unasema kabisa leo nimetoa sadaka? Nitazungumza kesho, kuanzia kesho kwenye Kingdom Financing, utanielewa. Sikiliza, mambo ya kumiliki na kutawala na kujaza sio mambo ya bahati nasibu. It is a strategic and plan. Lazima uplan, lazima upange ya kwamba mwaka huu hao watano kwenye huu mtaa na wahamisha, au wahamishe kiwepesi. Mimi nawaambiaga watu, wakati wengine wanaloga usiku, sisi tunalogaga mchana. Wala hakuna watu walozi kama watakatifu wa Mungu. Hata sisi ni walozi. Wao wanaloga kwa ndumba, sisi tunaloga kwa maneno. Alafu sisi tunalogaga mchana. Moja kati ya kitu Victor unatakiwa kukifanya ni kumfrustrate your enemy. Yaani kumfrustrate ni kufanyaje? Kumchanganya adui yako. Unamvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Vuruga adui yako. Yaani mpaka aone, ili jamaa aliingiriki, kumbe mbwembwe tu. Haleluya, umemvuruga. Vuruga adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hivi, usiisujudie miungu yao, usianze kufanya kama wao, usiishi kama wao, usile rushwa kama wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia itakudanganya kwa mambo mengi, na hakuna kitu kinahubiri. Sasa sijui kwa nini naanza kwenda kesho kwa kesho. Hakuna kitu kinahubiri kama pesa. Pesa inahubiri sana. Pesa inaanza kukwambia ukinitoa, unajua ulivyonipata kwa shida, utanipata tena. Inaanza kuhubiri. Kwa hiyo miungu yao usianze kuisujudia miungu yao. Nitakufundisha kuanzia kesho habari za kingdom financing. Unajua watu, haya masuala ya kufanikiwa na kuinuka na kumiliki na kutandawa sio masuala ya bahati nasibu. Tunaenda strategic, tunajua kabisa hapa tunaingia. Ndio maana utaona hapa mbele, maana nisiseme sana. Anasema hivi, usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Angalia 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo siri ya kumiliki mahali unapotakiwa kupamiliki, siri ya kutandawaa na kujaza, mtumikie Bwana Mungu wako, naye atabariki chakula chako. Sasa kuanzia kesho nitaanza kuzungumza nini maana ya kumtumikia Bwana. Maana kumtumikia Bwana ni zaidi ya kusimama hapa madhabahuni na kuhubiri. Anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, na yeye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. 26 anasema maneno haya, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako ataitimiza. Kwa nini Mungu anatimiza hesabu ya siku zako? Unamtumikia.
Nitarudi hapa kesho nisimalize uondo. Twende. Anasema hivi, angalia sasa. Hii ndio naitaka uielewe. Nami nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wakuonyeshe maungo yako. Yaani watakukimbia. Kwa hiyo Mungu anatuma utisho. Mungu tayari ametuma utisho mbele yetu wa kuoccupy. Watu wanasikia, hey, MTBC wanakuja, hey, Diogene anakuja kwenye line hii ya biashara, oh Victor anakuja, oh kwenye hiki kilimo, oh fulani anakuja. Utisho umekuja. Alafu angalia 28 anasema nami nitapeleka mavu. Yaani ili Mungu akumilikishe wewe ni lazima aharibu cha wale wanachokifanya. Si kama mnanielewa ninyi watu? Hivi mnanielewa nyinyi watu? Anasema mimi nitapeleka mavu. Mavu yanaenda kuharibu. These are the destroyers. Anasema nami nitatuma mavu mbele yako watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Wewe uwatoi, ila mavu yanakuja. Mtu alikuwa anafanya biashara, ghafla anaanza kupata hasara. Alikuwa anafika mahali anashindwa kulipia kodi ya hilo duka anayotakiwa. Sasa namna pekee ya kufanyaje ni kuondoka. Nani aingie? Wewe. Hii business sio nyepesi. Na wakwambia hii business sio nyepesi. Kama ulikuwa unafikiria tunafanya jambo la kitoto kitoto kispoti spoti, hili sio jambo la kispoti spoti. Alafu angalia 29. Umeiona hii sentence? Hii ndio nilikuwa naitaka. Anasemaje 29? Anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka na kukusumbua. Hamjanielewa. You need to grow fat. Lazima uongezeke kwanza ndio Mungu akupatie. Kuna watu, kuna mahali ni penu, lakini hujaongezeka. Hujaongezeka kimwili, hujaongezeka kiroho, hujaongezeka kinguvu. Mungu anasema sitawafukuza kwa mwaka huu, nitawafukuza kidogo kidogo until you grow fat. Ebu mpaka utakapoongezeka. Nifungulie Kiingereza chake hapa. Angalia sasa. Anasema hivi, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi nchi yako. You must grow fat. Angalia NIV yake. NIV anasemaje? Kiingereza chake kinasemaje? Kiingereza chake. Hallelujah. Little by little I'll drive them out before you until you have increased enough to possess of the land. Yani mpaka utakapoongezeka. Tafsiri nyingine inasema until you grow fat. Utakaponenepa. Unanenepaje? Lazima unenepe ndio Mungu awafukuze mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako uko hivyo ulivyo kwa sababu wewe ni mkondefu. Umekonda. Nenepa. Mwambie jirani yako nenepa. Mwambie sisemi kunenepa kimwili, nenepa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya 10:27 anasemaje? Isaya sura ya 10 mstari wa 27 anasema hivi. 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako na nira itaondoka shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa hiyo ni Kiswahili. Angalia Kiingereza chake. Kiingereza, ngoja nitafute Kiingereza cha NIV. Twende Kiingereza cha NIV. Angalia nira inaondokaje? Angalia Kiingereza cha NIV anavyosema. Anasema hivi, in that day Their burden will be lifted from their shoulders, their yoke from their neck. The yoke will be broken because you have grown so fat. Kinachovunja nira, shingo imenenepa mpaka nira yenyewe inasema, ah, hili shati nikitaka kulichana hapa ni rahisi tu, nanenepesha kitambi changu na vifungo vinaanza kukatika. Oh, haleluya! You grow fat. Shida yako ni mkondefu, mapepo yanakutesa maana hujanenepa. Nenepesha kiroho chako, nenepesha uchumi wako, nenepesha hali yako ya ndani, mkuze mtu wako wa ndani afike mahali anaweza akatawala akamiliki. Kina Bezaleli wengi ni wakondefu. Unataka cheo ofisini kwako, hujaenda shule. Mkondefu wewe, nenepa, nenda shule. Hujanielewa? Oh, haleluya! Nasema nenepa, nenda shule. Ongeza diploma, ongeza degree ya kwanza, weka degree ya pili, weka degree ya hiyo ndo masters, fanya PhD, fanya super specialist. Yani fika mahali wakifikiria habari ya kufukuza mtu, wao wanafukuzwa wa kwanza kabla ya kufukuza wewe. Umegrow fat. Kama ni katika line ya biashara, wewe ndio distributor, supplier, wewe ndio unawauzia wale wauzaji wadogo wadogo. Kwa hiyo wakifikiri kukuondoa, wanajua na wenyewe watakosa bidhaa. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya ni kuhakikisha ya kwamba wewe unaendelea kunawili, unaendelea kushamili, ili wao waendelee kubaki katika soko la biashara. You have grown fat. Mjengekea kumwambia umenepa wewe. Umenenepa. Grow. Pastor Dennis, we must be the giants in the gospel. Katika Kilimanjaro na in Tanzania. Lazima tuwe ma giants. Oh, hallelujah. Lazima tuwe tunatema revelations. Oh, hallelujah. Yani funuo juu ya funuo ya kwamba hata watu wakikaa chini, wachungaji wanaandika notes. Sio unahubiri na watu wanakosa, mpaka washirika wanakosa notes za kuandika. Inabidi ukianza kuhubiri mpaka maaskofu wanatafuta daftari za kuanza kuandika, kwa sababu you have grown, you have the capacity ya kuwalisha. Una uwezo wa kuwalisha. You grow fat. Hivi mnanielewa nyewe watu? Kuwa katika line yako. Kama ni mwalimu wa hesabu, kuwa the best in hesabu, kiasi kwamba kila mzazi akifikiria kutafuta mtu wa tuition ya mtoto wake ni wewe. Ni wewe. Kijana wangu mmoja ni bingwa wa mahesabu, bingwa sana wa mahesabu. Yeye anaamuaga aina ya ada ya kuwatoza watu kwa tuition. Anakuja huyu mtu anamwangalia na kitambi chake na gari lake zuri anaendesha hapo Toyota Land Cruiser, yote anamwambia wewe utanilipa shilingi milioni 2. Anakuja mwingine choka mbaya kama mimi hapa anasema wewe utanipa 100,000. Anaamua aina ya ada ya kumtoza kila mmoja. Na mtu anatoa. Hivi nyewe watu mnanielewa? Ni wewe tu hujanenepa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hujanenepa. Oh, mchungaji, mimi unanijua, mimi nafanya kazi ya chini, ni mkata majani tu. Wewe hujanenepa, unaweza ukawa mkata majani pekee. Na kila mtu akikuta umekata majani ya nyumba ya mtu, ni kama uwanja wa Old Trafford pale au uwanja fulani hivi wa mpira. Watu wanauliza nani anakukatiaga majani? You have started growing fat. Umeanza kunenepa. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Una oda kiasi kwamba huna hata muda wa kupumzika. Ukifika hiyo hatua, you should understand ya kwamba umegrow fat. 2025 ni mwaka wetu wa kugrow fat, ni mwaka wetu wa kuongezeka. Huu ni mwaka wangu, sitakuwa mchache. Huu ni mwaka wangu, sitakuwa mdogo. Huu ni mwaka wangu, nitatawala, nitamiliki, naingia kila mahali, natengeneza uhitaji katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Saa hii natengeneza uhitaji wangu katika ulimwengu wa roho. Simama pale ulipotengeneza uhitaji wako katika ulimwengu wa roho. Tengeneza uhitaji wako, uhitaji wa biashara yako katika ulimwengu Wa roho, uhitaji wa kazi yako tengeneza saa hii katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana, natengeneza uhitaji wangu, jina langu litatajwa miongoni mwa majina ya watu wakuu. Watu watanitafuta, wataleta fedha kwangu, wataleta mamlaka kwangu, wataleta watanitamkia baraka katika hivi ndivyo unavyoomba, ndio una grow fat hivyo wewe. Hebu shika jirani yako, mwambie wewe ndio una grow fat hivyo. Mwambie be serious. Mwambie acha ulegevu. Dai. Hudai kizonge, kinyonge nyonge hivyo. Dai kwa nguvu. Grow fat. Kanisa letu litatamanika. Huduma yetu itatamanika. Watu wataitafuta kila kona. Natengeneza njaa katika mioyo ya watu ya mafundisho ya aina yetu. Watatafuta sisi, watatutaka sisi. Natengeneza njaa ya taasisi yangu, watu wataitafuta, itakuwa jawabu katika jina la Yesu. Natengeneza njaa ya chuo chetu, watu watakitafuta, watataka nafasi ya kuja kusoma mahali hapo. Natengeneza njaa ya mabinti wa kanisa hili, watu vijana watatafuta vijana mabinti wa kuoa, watakuja katika kanisa letu. Natengeneza njaa ya vijana wa kiume na wa kike katika kanisa letu, watataka kuolewa na watakimbilia kanisa hili. Nimetengeneza njaa kwa ajili yao katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Tengeneza njaa yako, tengeneza demand yako, tengeneza uhitaji wako, tengeneza leo. Natengeneza njaa kwa wafanyakazi wa kanisa hili, watahitajika katika ofisi zao, mabosi wao watawataka, mabosi wao watawataka, wakiuliza watu wa kuwasaidia watawaita wao. Natengeneza njaa, natengeneza uhitaji, uhitaji wako, uhitaji wa nafasi yako, uhitaji wa cheo chako, uhitaji wa elimu yako. Natengeneza leo njaa, njaa leo naitengeneza. Unahitajika, nasema unahitajika. You are needed. You are needed. Natengeneza urgency, uharaka, natengeneza uhitaji, natengeneza emergency in the spiritual realm. Tengeneza uhitaji wako, tengeneza uhitaji wa biashara yako, tengeneza uhitaji wa huduma yako, tengeneza leo. Sijakusikia bado. Tengeneza uhitaji wako, tengeneza uhitaji wa taaluma yako, Taaluma yako ihitajike. Tengeneza your demand katika ofisi yako.